Rafiki, ni moja kati ya muda mzuri kabisa umewahi kutune in. Tumemaliza part 1, leo tuko part 2 ya mwendelezo wa somo bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Usiache kumwalika rafiki yako. Karibu darasani. Amen.
Bure haina maana ni mbovu. Si niongee lugha gani? Ngoja niseme free, tumia English. Free does not mean it is cheap. Eh? Sasa hapa lugha gongana. Eh? It can be free and yet expensive. Iko sawa? Okay. Kwa hiyo wanahesabiwa haki bure. Andika hiyo. Nahesabiwa haki bure. Maana inawezekana ukasahau. Kuna kitenzi kisaulishi kinawindaga watu wa Mungu. Usahau. Andika hiyo. I'm justified freely. Don't worry about it. Write it. It's in your Bible. Unless kama una Biblia nyingine inasema I paid for my justification. So being free does not mean it's not well done. Haikufanyika vizuri. No. Jesus worked for it. So aliyeifanyia kazi ni mwingine. Na anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Angalia, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. So tunamzungumzia nani? Yule anayehesabu haki bure. Ni kwa sababu ya wingi wa neema yake, sio wingi wa wewe ulivyoweza. Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Na ukombozi ni wide term, tutastudy huko mbele. Neno la Greek apolutrosis. Apolutrosis inaandikwa A P, nataja spelling ili uweze kukumbuka na kuandika. A P apolutrosis. Are you there? A P O Apollo A P O L U T R O S I S. Hivyo hujaandika chochote. Ulikuwa unajua? Usimtishe mwalimu wangu. Hapo ninavuka, ninajua tangu ninazaliwa. Apolutrosis. Hii apolutrosis itaonyesha why is free. Sawa eh? Sawa. Does it cost something to redeem something? Si ndio? Okay. Sasa neno apolutrosis, neno la hapa ni Kigiriki. Okay, by the way, why am I using Greek? Sio kama ameshtuka. Kwa nini natumia Kigiriki? Eh? Kwa sababu the original language of a New Testament ni nini? Ni Greek. Si ndio eh? Iliandikwa, yani kitabu manuscript ya kwanza zilikuwa kwenye in Greek. Sababu hiyo ndio language ambayo ilikuwa ni widely used. Sawa eh? Kwa sometime kuelewa mwandishi alikusudia nini, you can go to the original language. Sawa? Ili upate wider meaning of it. Mko safe na hiyo eh? Yes. Kwa sababu hata Kiswahili umewahi kuongea kwenye lugha alafu mtu akawa anafasiri, alafu wakati mwingine unapata shida kusema oya, mimi sikumaanisha hivyo, wewe umelegeza hiyo. Umeelewa eh? Nasema mfano Kiswahili haiyumkini Kiswahili sasa peleka Kiingereza. Kuna ladha fulani, yaani kuna ladha fulani atamani. Sasa wakati mwingine kuelezea kwa neno moja kitu ambacho umesema kwa lugha nyingine kwa neno moja inabidi uwe na maneno mengi. That's why tunaenda tunacheka apolutrosis ambayo redemption hapa, tucheki tafsiri yake ni nini in many words. Kwa mfano, ugali ni culture ya kizungu au Kiafrika? Ugali. Kwanza Kitanzania eh? Ugali ni wa Kitanzania. Wakenya wanakula ugali sijui. Kwa hiyo ni Uganda wanakula ugali pia. Kwa hiyo East Africa wanakula ugali. Hata South Africa. Na inaitwa ugali pia. Inaitwa papo.
Sawa, PAP. Eh? Sawa, taenda kula pap. Sawa. Now unamwelezea, okay, Europe wanakula ugali. Okay, is it their culture kula ugali? Wanaweza wakala. Is it their culture? Okay, unaenda kumwelezea mzungu kutoka nani, kutoka nchi gani ziko Europe? Jiografia yako inapa. Sweden, Denmark, German, okay, zimekuja zote. Switzerland, sasa kumbe zipo. Kidogo kidogo niseme Swaziland. Okay, unataka kumwelezea sasa, hawana kwenye culture yao, sababu language is cultural. Mnajua hiyo eh? Lugha ni utamaduni wa watu, lugha imebeba utamaduni. Kwa hiyo unatengeneza maneno kulingana na utamaduni wenu. Sometimes maneno yamebeba hata ile tone ya utamaduni kabisa. You understand that? Okay. Now unataka kumwelezea mzungu ugali, unamwambieje? Twende nyumbani kwetu tukale ugali. Ndio maana ilibidi tuite stiff porridge, but ugali is not porridge. Lakini inabidi uelezee kwa maneno zaidi ya moja. Ni uji kwa sababu anajua uji, lakini mgumu, uji uliokaza, uji uliokomaa, uji ambao unaanza wajaribu kuelezea, unaanza kwenye kile anachokijua, unajua uji eh. Now that porridge we make it hard. Unaona eh? Sasa if you am writing in Swahili nitatumia neno ugali. Ikienda kitabu changu wakianza kutafsiri, changamoto watakaopata ni kwa sababu hawana vocabulary ya ugali, because they use more than one word. Sisi tunaita ugali, lakini pale inabidi wao waseme stiff porridge. So, how can porridge be stiff? You put more explanation. Sawa eh? Sasa twende kwenye neno ukombozi. Tafsiri ya kwanza ya ukombozi Kiswahili, sijui nyie mlikuwa mnawaza nini mara ya kwanza. Maybe you know something right now from Bible interpretation. Ukisikia ukombozi maana yake nini? Kukomboa kitu. Redemption, Kiingereza tena. Okay, neno hilo hilo ukombozi au redemption, apolutrosis in Greek, ni a release effected by a payment of a ransom. A release effected by a payment of a ransom. Is it free? It is free to us, but a ransom was paid. The problem is you are not the one that paid a ransom. Actually, you are that slave. Sababu neno ransom pale na yenyewe ni neno la Kigiriki lutron, ambayo lutron, apolutrosis. Lutron ni fidia kwa Kiswahili leo, lakini ni amount of money or sio hela tu, lakini ni resource, sio tu gani, lakini ni kitu ambacho you give to get a slave back. Sio fidia tu ya nyumba iliyobomoka. Naona Kiswahili fidia, lakini lutron ilikuwa itumika kwa ajili ya fidia, barabara inabomolewa, unalipwa fidia. It was used for slaves. Kwa hiyo ninamuequate huyu slave ili aachwe, no, tukupe kiasi fulani ili awe free kutoka kwenye mikono ya mtu mwingine. So actually is now twende sasa kwenye huu mstari, knowing that the fidia ililipwa. The problem is fidia iliyolipwa sio wewe, fidia ni Jesus himself.
I was wondering kuhusu ransom, just a small clarification kwamba is it money you pay to buy a slave or to free a slave?
Yeah. To free basically, yeah, to free. Sawa eh? Yeah, lakini in terms of what God does, actually he free us but he don't let us go. Hii ndio tofauti. He owns us. He make us the family. Kwa sababu a slave is not in the family. Sawa eh? A slave is yuko kwenye sehemu nyingine, lakini yuko kwa ajili ya kazi, matumizi ya bosi wake. Mtumwa yuko kwa ajili ya matumizi ya bwana wake, kwa hana uhuru, lakini anakuja analetwa nyumbani. So freedom is home, si ndio? Freedom is home. So ndo maana Ndio maana kwenye Ufunuo he uses the concept of transaction. Kwenye Revelation 5:9 and 10, talking about Jesus. Umestahili wewe kukifungua muhuri wa kitabu hicho, kwa sababu kwa damu yako umemnunulia Mungu kutoka kwenye kila kabila, kila jamaa, umemnunulia Mungu kila kabila, kila jamaa, nini? Kwa kila lugha, makuhani na wafalme na wanamiliki juu ya nchi. Umeona? The kings and priests. Lakini it's by what? Paying ransom. So they are somewhere. Ndio maana nikasema in the concept of salvation, God does not save you like he's saving you from drowning in water, brought you to the beach, and then he leave you there. So umetoka, utajua mwenyewe. No. Umeelewa? That's why there's a concept of being indwelt by the Spirit of God. And kukaliwa na Roho wa Mungu ndio namna Mungu anavyokumiliki kwa kwake. Asiye na roho wake huyo sio wake. Nafikiri Roman 8:14 kama sio 15. Asiye na roho wake huyo sio wake. Sawa eh? Kwa maana yake Mungu hajakuokoa from that danger and leave you alone. You are in his family. You are a child of God. Sawa eh? Kwa hiyo, yeah. That's it. Kwa hiyo sasa tunaweza kuelewa wanahesabiwa haki bure kwa njia ya neema yake. Nani anayeiona neema? Yule anayehesabiwa haki bure, si ndio eh? Kwa njia ya ukombozi, kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi. Unaona ilichofanyika? Kwa njia ya ukombozi. Umeona eh? So there has been what? Transaction. Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ikizungumzia habari za kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo ni kazi ya Yesu Kristo inaitwa kazi ya ukombozi. The work of redemption. Kwa hiyo tukiangalia hapo kwenye Galatia 2:22, 21, Galatians 2:21 anasemaje? Sibatili neema ya Mungu. I do not frustrate the grace of God. Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, we can put here works, si ndio eh? Basi Kristo alikufa bure. Kwa lugha rahisi, if we work for it, then there's no need for him to die, because we can work our way out. Sawa eh? Amerudia pia kwenye the same book Galatians 2:16, Wagalatia 2:16. Hali tukijua, angalia, there are so much absolute statements here ambayo you cannot twist them. Angalia anavyosema, hali tukijua kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Ayuwe mwanadamu? Aha. Angalau tuanze na hiyo. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Anasema hahesabiwi kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Anasemaje? Sisi tulimwamini Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Akasemaje? Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Unajua maana hakuna? Hakuna maana yake hakuna. Inatosha sana hiyo definition. Kama hujui Kiingereza, Kiswahili, tutafute kwenye lugha nyingine. Hakuna means no. No means nehi. Nehi mean meti. Meti means, weka na lugha yako ya kwenu nyumbani kwenu mnatumia mkikataa kwamba haipo. It's not there. Okay, kwa hiyo tukisema kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Okay, wewe ni mwenye mwili au wewe mwenye chuma? Hauelewi. Sasa huu ni mwili au sio mwili? Kwa hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, by doing the deeds of the law. Okay. Kwa tukasema Yakobo alimaanisha nini basi kwa kusema mwanadamu ahesabiwe kwa matendo, anahesabiwa haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake, kwenye James 2:24, Yakobo 2:24. Kwa hiyo tukarudi pale. Tukasema muona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa haki kwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Okay, tumeona ya kwamba haki ya Mungu inapatikana kwa imani. Hii haki inaenda kwa nani?
Iko sawa? It's a good question, eh? Tumesha asema we are persuaded that haki ya Mungu inapatikana kwa imani, na Mungu hapokei haki nyingine isipokuwa kwa imani. Sawa? Sasa hii haki inaenda kwa nani? Tukisoma kwenye Warumi 4, tusoma mzee Ibrahim. Mzee Abraham alisema hivi, imezungumzwa habari zake kwenye Roman 4:1, anasemaje? What shall we say then that Abraham our father as pertaining the flesh to the flesh has found? Tuseme nini basi juu ya baba yetu Ibrahim? Anasemaje? For if Abraham were justified by works, he has wherefore to glory, but not before God. So asema kama Abraham alihesabiwa haki kwa matendo yake, amesema analo la kujisifu. Okay, lakini anasemaje? Lakini si mbele za Mungu. Kwa hiyo you cannot brag about your works for justification before God. By the way, hakuwa na matendo yanayomtosha kuwa justified unless kama umpoteze Abraham. Niliwaambia mara nyingi, unaposoma usizibe masikio na macho. Abraham hakuwa na matendo yanayotosha kufanyika rafiki wa Mungu. Anya, mnaona sawa? Wewe ukijiona na Ibrahimu unafikiri amekuzidi tabia njema? Wangapi wamewahi kuua hapa? Tutakupeleka polisi ukinyosha mkono. Okay, wangapi wanajua Ibrahimu aliua smoothly? Nyomi. Sio watu wachache. Alipiga ambush. Mzee alikuwa na wanajeshi. Mnajua hiyo? Mnajua? Okay. Mnajua alitembea na usgeli? Au mmepotezea hiyo? Hiyo imepita shua? Mnajua alidanganya? Eh? Eh? Hamnamuogopa Ibrahimu. Hawa watatokea sasa hivi katika wingu. Wanasema kweli mwanangu mpendwa. Sasa tujenge vibanda vitatu. Okay, sawa. Kwa kama angekuwa na matendo, akitoa tu matendo yake mbele za Mungu, Mungu mimi nimejitahidi sana. Acha ujinga wewe. Kaa pembeni. Kwa nini? No, Abraham cannot qualify to be justified by works. By the way, no flesh, no human. Hakuna mwanadamu atahesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu amejitahidi. Okay. Kwa tukaangalia mstari wa 26 kwenye Yakobo 2:26. Asemaje? Maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Aha, sasa angalau anatupanga vizuri. Ni imani pasipo matendo imekufa. Hasemi imani haipo. Ina maana matendo yanaonyesha kwamba the faith is alive but it's there. Tukasema, yeah, tungebaki na mstari wa 24 tungekuwa lost. That's why it is bad to lift the text out of the Bible. Ni mbaya, ni dhambi. Kama dhambi zingine. Unaingia kwenye mstari pale, unaufukua, unasimama nao. Ni mstari wa kusimamia. Na Wakristo wanaopenda mistari ya kusimamia sasa. Maana wanafikiri kuongea na Mungu ni kwenye, yaani mwambie Mungu, eleza hoja yako, upate kupewa haki yako. Hata hiyo yenyewe tayari wameunyofoa. Alafu anautumia kwamba ni vizuri uwe na mistari ya kusimamia. Sema sasa mwambie Mungu, wewe ulisema. Mungu anasema nisemaje tena jamani? Umesema. Umesema sasa. Oh, nimesema vingi vyote hivyo. Sawa, naenda kumwomba baba yako, unaanza kumwambia baba ulisema utanilipia ada. Baba ulisema, na ukiwa hautanilipia kumbuka pia ulisema. Ulisema. Ulisema tukuombe. Okay. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. So hapa kumbe anazungumza about faith being alive. Sawa? Kwa sasa neno imekufa hapa tulijifunza ni sawa sawa na haina matunda. Si ndio?
Haina matunda. Hajasema haipo, haina matunda. Na ndio maana sehemu nyingine amezungumza habari za imani kuzaa. Angalia 2:14, turudi 2:14, rudi nyuma kidogo. Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Yafaa nini? Kwa hiyo inatafutwa faida. Kwa hiyo imani sio na matendo haina faida. Kwa nani? Kwa Mungu. Tukajiuliza ni kwa nani? Anasema, je, ile imani yaweza kumuokoa? Tukajiuliza in this context, kumuokoa kwenye nini? Kwa sababu mwamini tayari ameshaokolewa. Au kumuokoa nani? Tukasema let's pay attention to context. Kwa lazima ujiulize maswali haya. Mnakumbuka eh? Save who? Profit who? Kumuokoa nani? Yafaa nini kwa nani? Then tukasema hii ni 14, tuendelee na 15. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi. Tushaona mtu anahitaji kusaidiwa eh? Yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia enendeni zenu kwa amani. Anasemaje? Mkaote ndoto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili. Yafaa nini? Mbona yafaa imerudiwa eh? Yafaa nini kwa nani? Kwa muhitaji. Kumwokoa nani? Muhitaji. Kwa sababu amekuja kwako, wewe una riziki za dunia. You got money. Yeah? Can I prophesy or prophesy? Imagine you have 10 million in your account just for life, yani kula tu, yani unajisikia tu kuchomeka ATM pale unachomoa mpunga. Alafu kuna mtu nyumbani kwao analala njaa. And a fellow believer, ndugu mwanamume au mwanamke, watoto wake wameanza kutembea peku, sawa eh? Hana uhakika na chakula cha jioni, nguo zimetatuka. Then anakuja kwako anasema, Baba, katika jina la Yesu msaidie huko alipo. Say, no, you have faith in God, si ndio? But your faith was supposed to do what? To do something, to work. To work in essence that I'm going to show the love of God that I receive when I believe Christ. Kwa tayari inaitwa nini? Love walk. Si ndio eh? Kwa hiyo faida pale na kuokoa pale sio wokovu kutoka kwenye dhambi. No. Ni kumuokoa mwenye uhitaji. Ile imani yako ulionayo kwamba I believe Jesus, he died for my sin, I am justified by faith. And then somebody, angalia, kuwa justified freely by faith ni huruma ya Mungu eh? Alafu amekuja mtu ambaye anataka kumuonyesha huruma kama Mungu katika Kristo alivyokuhurumia akakuhesabia haki bure. Iko sawa eh? Kwa maana yake huruma yako iko wapi ambayo umefanyiwa katika Kristo? Tulisema hivi, anything that God does in Christ produces a pattern to us. He loved us so that we can love. He forgave us so that we can forgive. Do you get the point? He did something to us. He sacrificed his life for us so that we can sacrifice ours for others. Tunaweza tusife kwa ajili ya watu, lakini at least we don't take 100 of what we get. We give some. That sacrifice, I give some to the needy. That's taking advantage of your faith in Christ. You say God is good when the gospel is preached to you. Sema Mungu ni mwema namna hii, ukatembea ndani ya chumba sema wow, sijawahi kujua kwamba msamaha wa dhambi uko hivi. Unaanza siku hiyo vizuri. Sema wow, ui, kama sio kwa jitihada ni kwa imani. Show love. That's what he's talking here. Ndio maana immediately amezungumzia practicality ya imani ambayo haijafa, lakini imekufa ikiwa kuna mhitaji, and then you just shut up the boil to help the person. Iko sawa eh? Kwa anasemaje? Tulikuwa mbona kama kuna shetani amepita. Umetukuaje mstari? Anasema na mtu wa kwenu, angalia, akamwona riziki. Angalia mstari 17, anasema vivyo hivyo, amerudia tena, imani isipokuwa na matendo, ina matendo, imekufa nafsini mwake. It's not alive. It's not working. Si ndio eh? So it's not saying it's not there. Kwa hiyo imani pasipo matendo haiwezi kumsaidia mtu aliye na mhitaji na uhitaji, si ndio eh?
Si ndio? Kwa hiyo okay, mpaka hapa tunaona haiko kinyume na Paulo. Because Paul taught about love, about faith and love. Faith to God will be reflected in love to people. Sio umeelewa eh? Imani kwa Mungu itadhihirika tunavyowapenda watu wengine. Kwa faith to God is not a silent faith, it will be seen in love walk. Kwa imani kwa Mungu inatuhamasisha, kwa sababu kwa nini tunamwamini Mungu? Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka ili tuhesabie haki. Do you believe that? Yes. Is that a good good thing God is doing? Yeah. How do you take that? Like Mungu anasema mimi kwa kweli nampenda Mungu ila mimi watu nyinyi siwaelewi. Anasema unajua, ngoja niwape mfano. Jesus taught it very practical. Can you go practical now? Nipeni milioni 5 haraka sana. Hiyo practical hamtaki. Nina shida ndugu zangu, nadaiwa milioni 5 tu nipeni. Can you go practical? Anyway, let's go biblical practical. Maana hiyo naona kuna watu wamenikasirikia. Sema haki ya nani siji tena hapa. Okay, let's go to an example Jesus gave alipoulizwa jirani yangu ni nani. Then quickly Yesu akaenda kwa kusema, kutoa mfano mzito sana kwa Wayahudi. Akasema mtu mmoja alikuwa amepigwa na wanyang'anyi, wakamnyang'anya kila kitu, wakamwacha yuko hoi. Si ndio? Alafu angalia anavyofundisha, very technical na tactical. Si kama zinafanana. Kuna namna vinafanana. Akapita kuhani. Ukitaja kwa Wayahudi kuhani maana yake a respected religious leader. Tulitaka our example of the practice of love work. Alafu alipopita akamwona yule mtu amepigwa, akakata kushoto, akawahi ibada, akawahi worship in the temple, naenda kuongoza ibada, na kuna mtu yuko hapa chini, sawa? Anaacha ibada akafanya ibada, wakati practice ya ibada ya temple ndo hii hapa. Haujaelewa? I'm going to love God, but I'm supposed to love God by loving men. Iko sawa? Sawa. Kwa hiyo anawahi ibada, akaondoka. Alafu akapita praise leader. Anyway, huwa anawabatiza tu majina kwamba yule ni mchungaji, huyu ni praise leader. Kwa akapita mkuhani. That's my own interpretation, not biblical interpretation. Sija ukasema unajua pale maana yake ni mchungaji na huyu ni praise leader. Kwa hiyo akapita kuhani, akamwacha. Akapita nani? Mlawi. Acha Mlawi ni wale wanaochaguliwa makuhani kutoka kwenye kabila la Lawi, which is actually they are supposed also to support them. Akaondoka. Alafu akapita Msamaria. Si ndio? Yesu alikuwa anajibu swali gani? Amemwambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa jirani yangu ni nani? Akaanza kuelezea kwa mfano. Sawa. Alafu akapita Msamaria. Yesu alikuwa intentional kutumia Msamaria kwa sababu kwanza Wayahudi hawakubali Wasamaria. Si ndio? Wasamaria ni kama vile ni watu ambao ni Wayahudi waliojichanganya na Wasiria huko, wamezana huko na watu ambao sio, kwa they are not pure Wayahudi kwa maana ya uzazi, kuzaliwa. Sawa? Kwa hiyo hawakubali kabisa. Their worship is fake, ndivyo wanavyoita. Lakini Yesu alikuwa makini sana. Akasema see the worshipper, a Samaritan. Akamchukua, akamsafisha vidonda vyake, akampeleka kwenye chumba cha wageni, akatoa maelekezo ya kwamba chochote anachohitaji ahudumiwe mpaka atakapokuwa sawa. Nikirudi I'll pay back. Akauliza ni nani ambaye ni jirani yake? Mpende jirani yako. Kwa hiyo jirani pale is not the closest person. Sasa matumizi ya maneno eh? Neighbor, neighbor pale is not neighbor. Nimeelewa vikiwa vizuri eh? Neighbor pale is not our concept of neighbor. Neighbor pale ni anyone in need. Umeona sasa? Because Jesus taught just like this. Where is the faith of a Levite and the faith of a priest? It is not expressed where? In love walk. Iko sawa eh? It's not expressed in love walk. Kwa akienda hekaluni atanyanyua mikono juu.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuabudu, yale uyatendayo makuu mno, fadhili zako za milele, na kuna mtu umemwacha chini, yule wa kum You understand that? So Jesus was teaching about practice of faith. Kwa sababu faith iko hivi. Ukiangalia kwenye amri 10 imegawanywa mara mbili. Part A for God, part B for men. Ndio maana Yesu alivyokusanya akaita love God. Alafu akasemaje? Na ya pili yatokanayo na hiyo ya kwanza, love your neighbor. So the true love of God in us will be visible in loving other people. That make sense, eh? Okay. Is loving God faith? Yes. It's what we give back to God by what he has done in Jesus Christ. Now, tumesema ya kwamba hapingani na Paulo. Now let's go to Paulo. Turudi tena kwa Paulo. Tufanye danadana. Unajua ukitaka enjoy Biblia, enjoy kupiga hivi pa pasi pa pa pasi pa pa. Usipige tu buu goli tu goli. Sema mimi navoona ya kwamba Yakobo alimaanisha. Unaona nini? Hujaandika hiyo Biblia. Waacha wakufundisha, si ndio eh? Wakupangie. Ah, kwa Paulo alimaanisha nini? Waefeso 2, Ephesians 2:8 to 10. Huwa tukisoma tukifundisha haki kwa imani au wokovu kwa njia ya imani, huwa tunaishaga 9. Yesu, unajua mwenendo umetajwa mbele. Love work is mentioned in verse 10. Can we start with 8? Asemaje? Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Neema imetajwa tena eh? It's gift of God.